Habari za jioni, mimi naitwa Mgope Kiwanga, ni mkuu wa kitengo cha biashara za simu Samsung Tanzania. Leo hii tuko hapa kwa kitu maalum kabisa. Tumeli nickname kama Paradigm, ina maana kama unaingia kwenye ulimwengu mpya wa teknolojia. Na mnafahamu siku zote Samsung analeta kitu ambacho ni cha tofauti na cha kwanza duniani ikija kwenye upande wa simu au teknolojia kwa ujumla. Kama ni consumer electronics, ina maana bidhaa kama friji, TV na vitu vingine. Lakini leo tunaletea kitu tofauti kwenye swala la simu. Mnafahamu mwaka jana tulileta simu ya aina ya S24 ambayo ilikuwa ndio simu ya kwanza duniani kuja na artificial intelligence ambao mnaita kwa Kiswahili akili mnemba. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho ni tofauti na kinabadilisha maisha. Na AI sio tu kwa ajili ya starehe au nini, ila inasaidia kwenye masuala ya afya, elimu na pia kuweza kuweka vitu vyako pembeni in terms kwa faragha kama unataka. Kwa hiyo leo hii tuna launch S25 series. Mwaka jana S24, mwaka huu tunaita S25. Na katika hiyo kuna matoleo matatu ambapo kuna S25 Ultra, kuna S25 Plus na kuna S25 Base. Kwa hizi zote leo hii kama tulivyo hapa sasa hivi ulimwenguni kote muda huu tunazi launch live. Kwa hiyo tunawapa features zote ambazo zinapatikana. Na katika hicho pia sio tu kama naita simu, ila kwenye AI kama nilivyosema inasaidia katika vitu mbalimbali. Mfano uko sasa hivi mnafanya sasa hivi press up. Ukiweka AI on, ina maana inaweza kuandikia press automatically kwenye simu ikatranslate kuendana na mfumo ambao unataka iwepo. Iwe kama barua, iwe kama ni email au chochote, AI ina akili hiyo ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mageuzi ambayo tunaleta. Na kama nilivyosema, sisi ndio wa kwanza mwaka jana kuleta AI duniani ambayo inakuwa kwenye simu embedded, ambayo sio lazima uwe na internet au chochote, ila simu yako inaweza kufanya yenyewe hata ukiwa offline. Lakini pia kwa upande huu mwingine ambao tunakuja kwamba hizi simu sasa kuanzia leo tunaanza kufanya pre-order Tanzania, kwamba wateja ambao wanataka kuwa na moja hizi simu wanaweza kufanya pre-order, na pia tutawapa vitu ambao kama bundled items au tuseme accessories kama hizi buds ambazo za kwenye masikio au saa mkononi, tutaanza kuwapa kwa 50%. Kwa hiyo partners wetu wote nchi nzima, tukianzia mfano kama kampuni za simu au operators, Yas, Vodacom, Airtel, wote kwenye maduka yao watakuwa na hizi simu na wanaweza kuofa kwa wateja. Kwa hiyo wateja wanaweza kwenda wakajaza fomu na wakaweza kupata pre-order tunaita. Na hii kipindi inakuwa ni kuanzia leo hii mpaka tarehe 20 na tuseme tarehe 23 kesho mwezi huu wa kwanza mpaka tarehe 16 February.
Ya, asanteni sana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Nguvu Kamando, ni mkurugenzi wa Vodacom Business kutoka Vodacom Tanzania. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa kwa Watanzania kwa sababu Vodacom pamoja na Samsung wapo kwenye shughuli nzito ya uzinduzi wa smartphone au wa simu janja mpya kabisa kutoka Samsung inayoitwa S25. 25 kwa maana ya mwaka 2025, kwamba simu hii ni mpya kabisa. Simu hii ni ya 2025. Sasa sisi kama Vodacom, kama mnavyojua Vodacom tupo hapa kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya Tanzania na kuiongoza Tanzania kwenda kwenye ulimwengu wa kidijitali kupitia teknolojia. Sisi kama Vodacom tunaamini teknolojia ni chachu nzuri sio tu kwenye maendeleo, lakini pia katika starehe, nikimaanisha kujiburudisha, kwenye elimu, kuelimisha, lakini pia kwenye maeneo mengine kama ya kilimo, uvuvi na kadhalika. Sasa leo tumeshuhudia mapinduzi makubwa sana katika ulimwengu wa simu za mkononi. Mapinduzi haya yanaongozwa na teknolojia kubwa kabisa inaitwa akili bandia au akili mnemba, Kiingereza wanaita AI, artificial intelligence, ambayo tumeshuhudia jinsi gani simu hii ya S25 itavyoweza kuleta mabadiliko na mapinduzi katika matumizi ya mtu wa kawaida, lakini na pia na watu wote, awe mfanyabiashara, mwanafunzi na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu simu hii inakuja na uwezo mkubwa sana wa chini ya akili bandia, ambapo inaweza kupangia kila unachotaka. Unapoamka nyumbani kwako, simu inakwambia kabisa, bwana, leo una mkutano huu na huu, unatakiwa uende ukaonane na fulani, Unatakiwa uwahi shambani, unatakiwa uwahi eneo lako la kijiwe, unatakiwa uwahi eneo lako la kazi. Lakini ikiwa haitoshi, ina uwezo hata kukupa msaada sio tu wa ratiba yako, lakini hata maelekezo, ule nini, ufanye mazoezi saa ngapi. Kwa kweli mapinduzi haya ni makubwa mno. Ni kwamba sasa simu inakuwa sio simu, anakuwa ni msaidizi wako. Naogopa mbele sijui itakuwaje, tusije tukaambiwa simu sasa tukaambiwa awe mwenza, kwa sababu haya mabadiliko yanazidi kwenda kwa kasi sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.